Ni shughuli ya usajili wa makurutu wa kijeshi inayoendelea kote nchini. Kulingana na Luteni Kanali Morris Nyaga anayesimamia shughuli hiyo, Morris Nyaga alisema vijana wengi katika eneo bunge la Malindi walikosa kuwafikia viwango hasa kwa ukosefu wa vyeti vya masomo vinavyohitajika.
Wale ambao unaona wametolewa, unajua kuna hiyo eligibility, hilo nimesema, whereby of course kuna hiyo makaratasi ambayo unapekua pekua, unaweza pata kuna mtu ambaye amekuja lakini ile grade nilisema ni ya D, which is the minimum. Unapata kuna wale wamepata below that pia, alafu unapata pia kuna wengine ambao makaratasi inaweza kuwa iko na makosa hapa na pale.
Nyaga aliwaonya wanaodhamiria kujihusisha na ufisadi katika shughuli hiyo kuwa watachukuliwa hatua za kisheria watakapopatikana.
You've seen that hata hapo nyuma kulikuwa na various messages ambazo zilikuwa zinaingia kwa simu za watu that kuna watu ambao ni fraudsters wako huko nje na walikuwa na wameanza pia hata kuwadaa watu na pia watataka sana because you know they are conmen. Na ningependa kuwaelezea kwamba recruitment hakuna yenye inafanyika mahali pengine huko nje, ni hapa ndani na ni free, hakuna mtu analipishwa anything, ni free and we expect it to be free.
Kwingineko, tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC wamewakamata watu wawili katika eneo bunge la Magarini, kaunti hiyo ya Kilifi, kwa tuhuma za kupokea hongo ya shilingi 250,000 kutoka kwa kijana mmoja ambaye alipania kujiunga na kikosi cha jeshi. Anthony Muthiani, Undugu TV.